E bwana, movie yetu inaanza hivi. Kulikuwepo na warembo wawili, mmoja anaitwa Annabel, mwingine anaitwa Miriam. Huyu anaitwa Annabel. Miriam tutakuja tumjue huko mbele yuko wapi na kwa nini alitoka hapa nyumbani. Sasa Annabel anaishi na mama yake, wanapendana kweli kweli. Annabel anakaribia kufunga ndoa, kwa hivyo kwa sasa yuko katika maandalizi ya harusi yake na nini. Sasa Annabel anamtaka dada yake Miriam arudi hapa nyumbani ili waje washiriki wote kwenye hiyo ndoa ya Annabel. Annabel na Miriam huyo walizaliwa mapacha, lakini ndio hivyo Miriam hayuko hapa nyumbani, tutakuja tujue sababu ni nini. Lakini mama anakataa kata kata, nadai kwamba hataki kabisa kumuona Miriam hapa nyumbani kutokana na vitu ambavyo Miriam alishawahi kufanya huko nyuma, ambako Annabel ukimwangalia usoni hapa ana kovu moja kubwa sana. Sasa hili alisababishiwa na Miriam. Tutakuja tujue huko mbele alisababishiwa vipi. Lakini kwa sasa ndo hivyo, mama hataki kabisa Miriam haja hapa nyumbani kwa sababu anadai akija hapa ataharibu tena. Miriam ni mtu ambaye hafai kabisa kuwa hata kwenye harusi ya Annabel. Lakini Annabel anampenda kweli kweli dada yake kwa sababu ni mapacha. Kamwambia mama yake, hapana mama, namtaka dadangu awepo kwenye harusi yangu. Mama akasema hakuna shida, lakini nitakalo kupata mimi usinihusishe. Basi bwana, sasa Miriam aliondoka hapa nyumbani miaka kama 9 iliyopita kutokana na kwamba hapa nyumbani mama pamoja na mdogo wake walikuwa hawampendi kweli kweli kutokana na mtu alikuwa ni mkorofi sana Miriam. Kwa hivyo baada ya kuwa ameondoka hakuna hata mtu aliyejisumbua kumtafuta. Sasa Annabel akahangaika kwenye mitandao ya kijamii mpaka akampata na akawa amemuomba arudi nyumbani kwamba kuna harusi yake anamhitaji awepo. Miriam akawa amekubali, akawa amerudi hapa nyumbani. Annabel akampokea kwa bashasha kweli kweli, lakini mama bado ana hasira kinyama na Miriam. Licha kuwa miaka mingi imepita, lakini mama anaamini kuwa bado hajabadilika, ana hizo hizo tabia zake ambazo alikuwa nazo zilizomfanya mpaka akamchukia, mpaka yeye mwenyewe akaamua kuondoka hapa nyumbani. Basi bwana akawa amekaribishwa pale. Baadaye Annabel akiwa chumbani kwake akawa anajiangalia kwenye kioo lile kovu lake pale usoni. Dadake amerudi, lakini amemsamehe sawa, lakini moyo wake unauma kweli kweli. Akawa anakumbuka maisha yao ya nyuma kipindi wako watoto. Miriam alikuwa akimuonea sana Annabel, kwa akimpiga piga ovyo, akimuonea mara kwa mara, kitu ambacho mama alikuwa hapendi kabisa Miriam anavyomfanyia mdogo wake Annabel. Hata ili kovu ambalo unaliona hapo usoni kwa Annabel alimwagiwa mafuta ya moto na Miriam. Ni katika kucheza cheza huko huko, kwa bahati mbaya akawa amegusa mafuta alikuwa jikoni, Annabel akamwagikia usoni. Kwa hivyo kutokana na zile tabia za Miriam kumuonea Annabel, hata hii ya kumwagia mafuta usoni ikaonekana ni makusudi. Kwa hivyo wakamchukia sana pale nyumbani, mama pamoja na Annabel. Ndio maana sasa hiyo chuki dogo alipokuwa akaona nyumbani hawamtaki kabisa, akaamua kujikataa. Amerudi sasa hivi. Sasa Miriam hamjui mwanaume ambaye anaenda kumuoa mdogo wake Annabel. Annabel na mume wake mtarajiwa anaitwa Derek wanapendana kweli kweli. Sasa siku moja Annabel bwana akamwalika Derek hapa nyumbani kwao ili wapate chakula cha jioni na nini. Sasa jamaa alipokuja, kwa bahati mbaya ni kwamba Miriam alikuwa ametoka. Kwa hivyo Derek mpaka anamaliza kupata chakula Miriam hajaja. Lakini wakati anajiandaa kutoka, Miriam ndo akaingia pale nyumbani. Miriam alipoonana na Derek, kumbe watu bwana wanafahamiana. Miriam ni mtu wa maklabu. Derek kumbe na yeye na marafiki zake mara moja moja anatoka kwenda klabu. Sasa kuna siku waliwahi kukutana huko klabu, Derek akawa amevuta karembo kwenda kupumzika nako. Kumbe ile mrembo ni Miriam ambaye ni dada wa mke wake mtarajiwa na Derek ambaye ni Annabel. Sasa wakakumbukana wote, lakini kila mmoja ikabidi avunge akae kimya kabisa. Derek bwana akawa ameondoka pale. Miriam akaenda chumbani kwake akalia sana kwa sababu shemeji yake anayetaka kumuoa mdogo wake ndio hivyo aishatembea naye. Sasa ataanzia wapi kueleza? Kwa sababu kumbuka hapa nyumbani mama hakutaka kabisa Miriam awe hapa, lakini mdogo wake akalazimisha kuwa anamtaka dada yake awepo kwenye harusi yake. Sasa unadhani akileta tena na hili itakuwaje? Sasa Derek naye alipoondoka pale, mudi ikabadilika kabisa, mpaka Annabel akawa anamuuliza shida nini? Lakini jamaa anadai kuwa nipo sawa, ni uchovu tu. Jamaa alipofika nyumbani akapiga simu kwa rafiki zake akawaeleza. Yani wote wakachanganyikiwa kwamba nini cha kufanya. Sasa siku moja ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Derek akaibuka hapa kwa kina Annabel, akamkuta Miriam yuko peke yake. Miriam akasema, sikiliza, Naomba uondoke aisee, Annabel hayuko hapa, utanisababishia matatizo. Mchizi akasema hapana, mimi nimeongea na Annabel, yuko kazini na leo ni siku ya Ijumaa, najua kabisa mama anaenda kanisani. Kwa hiyo nikajua hapa nyumbani utakuwepo peke yako, nimekuja tu yaongee. Tusijifanye kama hatujui chochote kinachoendelea kati yetu wakati tunajua. So jamaa akamweleza kwamba kila ambacho kilitokea kati yao ibaki kuwa siri yao. Yaani mpaka wanakufa, wanafukiwa kabrini, ibaki kuwa siri yao. Kwa sababu jamaa anasema kila ambacho kilitokea hata yeye ilikuwa ni sababu ya pombe, sio kwamba alifanya huku akiwa na akili zake timamu. Kwa hivyo imetokea Miriam ni dadake Annabel. Kwa mchizi anamwambia Miriam kuwa ibaki kuwa siri yao mpaka wanafukiwa kabrini. Sasa wakiwa pale, kabla hata hawajaongea vizuri, honi na gongwa nje, Miriam kuchungulia, Annabel kafika. Sasa jamaa akasema wacha kakae kwenye sofa ajifanye kama alikuwa anataka kumsurprise Annabel, lakini Miriam akasema hapana, Annabel atashtuka, njoo nikufiche chumbani kwangu. Miriam akamvuta Derek akamficha chumbani kwake, akaenda kufungua mlango. Sasa Annabel anaingia humu ndani, anasikia kama harufu ya Derek, akasema au kwa kuwa nimemisi, akapotezea. Muda si mrefu mama naye anatoka kanisani. Derek bado yuko humu ndani, alafu kibaya zaidi amejificha kwenye chumba cha Miriam. Unadhani itakuwaje? Basi bwana wakaandaa chakula cha usiku. Walipomaliza kupata chakula cha usiku, kila mmoja akaenda chumbani kwake kupumzika. Miriam akaenda chumbani kwake, akamwambia jamaa kuwa sasa naomba nikutoe. Sasa kipindi wanatoka tu, mama huyo hapa, mama na machale kweli kweli. Sasa wakuta Miriam yuko na Derek, wameshikana mikono. Mama alipiga ukunga huyo. Annabel anatoka chumbani, anakuta Miriam yuko na Derek. What a shame. Annabel anauliza, Derek, usiku huu unatoka chumbani kwa Miriam kufanya nini? Derek bwana ikabidi awe muwazi tu, kwa sababu ndio hivyo ameshabananishwa. Akaelezea situation yote ilivyokuwa. Kwa siku moja alitoka out na marafiki zake wakanywa pombe sana. Jamaa akachukua mrembo kule klabu kwenda kupiga naye one night stand, kumbe ni Miriam dada yake Annabel. Wao walikuwa hawajui chochote. Kwa hiyo hapa jamaa alikuja ili wazungumze kwamba wafiche siri. Mama anasema tu, Annabel, nilikwambia huyu Miriam ni shetani, lakini wewe ukalazimisha. Ona kilichotokea. Sasa Annabel kutokana na uchungu, kuumia kitu ambacho kafanyiwa na dada yake ambaye amempa nafasi nyingine, amemsamehe makosa yake ya nyuma, amemwalika kwenye ndoa yake kwa moyo wake safi, licha mama kukataa kutokana na tabia mbaya za Miriam huko nyuma. Annabel bwana akaondoka mle ndani anakimbia. Alipofika nje kwa bahati mbaya bwana sakagongwa na gari ise. Sasa Derek bwana alikuwa amemfuata kwa nyuma, akambeba akampeleka hospitali. Annabel anashtuka, anamuona Derek pale, anapiga ukunga kweli kweli, hamtaki Derek pale chumbani alipolazwa. Basi bwana Nesa akawa amekuja pale akamtoa pale Derek. Miriam naye anaingia hapo hospitali anamkuta Derek pale. Mama bwana anakuja hapa anawakuta Miriam na Derek wako pale. Anawauliza, mnafuata nini? Mmefuata nini hapa? Mnataka kumalizia tena mtoto wangu? Miriam bwana anajaribu kuomba pale misamaha sana, lakini mama hataki kumsikiliza. Anamwambia, nataka uende mbali, ukafe, ufe, sitaki nikuone katika maisha yangu, na laani hata siku niliyokuzaa, nenda ufe, sitaki nikuone katika maisha yangu. Mama akatoa laana kwa mtoto wake ise. Miriam akaondoka pale na Derek. Miriam analia kweli kweli, anasema nimechoka kukataliwa huku nikiwa nakufa peke yangu. Derek akamuuliza una maana gani? Miriam akasema nina kansa, kansa ambayo yuko stage ya 3, na kufa peke yangu Derek, huku familia yangu ikiwa inanikataa, haitaki nione katika maisha yao, kisa tabia na makosa niliyoyafanya kipindi niko mtoto. Mpaka leo wananihukumu kupitia hayo. Analia kweli kweli aisee. Derek alimuonea huruma kweli kweli, lakini ndo hivyo, hana cha kufanya. Basi bwana, baada ya muda fulani kupita, Annabel akatoka hospitali. Derek bwana akaja hapa kumwomba msamaha, lakini Annabel akakataa kata kata, akasema hawezi kuolewa na Derek tena, amevunja mahusiano. Jamaa bwana akawa ameondoka pale. Sasa Annabel bwana akaenda chumbani kwa Miriam. Miriam tayari kashaondoka pale nyumbani. Sasa kulikuwa na kimdori pale kitandani, kuinua kile kimdori akakuta kuna kiujumbe pale. Kukisoma kile kiujumbe, Miriam bwana akaeleza kila kitu kwamba ana kansa, ni mgonjwa na kansa iko stage namba 3. Unajua Annabel alipagawa, Akamwita mamake akamuonesha kile kiujumbe, walilia. Unajua kulia kwamba kumbe bwana Miriam ni mgonjwa. Alafu alikuja hapa ameisha, amekonda, hata wakutaka kabisa kujua hali yake kutokana na chuki waliokuwa nayo. Mama unajua alilia, alijuta, anasema Mungu nisamee, mimi ni mama wa aina gani mimi? Da, na laana zote kashampa mtoto aisee. Kumbe mtoto anaumwa. Ah! Sasa mama akamwambia Annabel kuwa nitafutie Miriam popote alipo, umrudishe nyumbani mwanangu. Aisee, mama anajuta kwa kila kitu alichokifanya kwa Miriam. Sasa Derek naye bwana akakomaa kumwomba msamaha Annabel. Annabel akasema kwa sasa focus yake kubwa ni kumtafuta Miriam ili arudi nyumbani kwa sababu ndo hivyo mgonjwa na nini. Mchiza akasema hakuna shida, mimi nitasubiri mpaka utakapokuwa tayari na kupenda sana. Naomba unisamehe kwa kila kitu nilichokufanyia. Annabel anampenda sana mchizi Derek, lakini kwa sasa akadai kuwa ndoa iahirishwe kwanza kwa sababu focus yake kubwa kwa sasa ni kumtafuta Miriam, hajulikani ameenda wapi. Basi na huo ndio unakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa The Hurt You Give.